Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Angellah Kairuki amewataka wakurugenzi wa halmashauri nchini kuhakikisha wanasimamia magari ya maafisa elimu sekondari nchini na kutenga fedha za kujiendesha. Ametoa rai hiyo leo Julai 5, 2023 jijini Dodoma wakati wa hafla ya ukabidhi magari 51 kwa maafisa elimu sekondari.
Leo hii tunatekeleza au ni hafla ya kugawa magari katika awamu ya 4 na hatimaye tunawezesha ugawaji mpaka leo wa magari 146 kwa ajili ya maafisa elimu sekondari, na tutaendelea kufanya hivyo kwa awamu kwa kadri magari haya yatakapokuwa yakifika nchini. Kubwa tu tuendelee kuongeza kasi kubwa zaidi, na kwa wale ambao kidogo walikuwa na legalega, hebu tuendelee kujitathmini ili kuhakikisha kwamba kweli tunaendelea kupiga hatua na tunakuwa na kasi katika maendeleo na usimamizi wa sekta yetu ya elimu, hususan elimu ya sekondari katika halmashauri zetu mbalimbali na maeneo mengine. Lakini pia tujifunze kutokana na matokeo tuliyoyapata, na pale ambapo tulikabiliana na changamoto, basi tuweze kuona ni kwa namna gani tutaweza kutatua changamoto hizo na zisiweze kujirudia tena. Lakini vile vile kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwa na usimamizi mzuri zaidi ili kuleta mafanikio bora katika eneo letu hili la elimu. Natambua jukumu la usimamizi wa elimu ya sekondari linahitaji uwajibikaji na usimamizi thabiti na wa hali ya juu katika ngazi ya taifa, katika ngazi ya mikoa, wilaya, halmashauri, kata, lakini pia katika shule husika. Lakini pia mafanikio katika usimamizi mzuri wa elimu pamoja na bidii, pamoja na ufanisi, pamoja na tija, weledi, ubunifu, uaminifu na utiifu, bado yote haya yanategemea pia uwezeshwaji wa vifaa na vitendea kazi kwa wasimamizi husika. Huu ni mwendelezo wa juhudi za serikali ya awamu yetu ya 6 katika kuendelea kuboresha sekta ya elimu, na ni matarajio ya serikali kwamba magari haya 51 tunayogawa leo yatakuwa ni nyenzo muhimu kwa nyinyi maafisa elimu sekondari katika halmashauri zetu kuweza kusimamia vema na kufuatilia utoaji wa huduma ya elimu nchini. Kwamba magari haya tutakayokabidhi leo mtayatunza vizuri, lakini vile vile mtayatengea fedha kwa ajili ya bajeti ya uendeshaji wa magari hayo pamoja na matengenezo pale yatakapohitajika, ili yaweze kutumika vizuri, yaweze kudumu kwa muda mrefu na hatimaye yaweze pia kuongeza ufanisi na ubora wa elimu katika utekelezaji wa majukumu ya elimu ya sekondari katika ngazi ya halmashauri. Naamini hapatakuwa na visingizio vya nyinyi sasa kutokuwa na nafasi ya kuweza kutembelea na kukagua shule zetu, kuweza pia kufika katika shule zetu ili kuweza kuwasikiliza walimu na wasimamizi wengine wa sekta ya elimu katika ngazi ya kata mpaka juu, lakini pia kuweza kufuatilia maendeleo ya ufundishaji na ujifunzaji pamoja na kusikiliza na kutatua kero za walimu kule kule shuleni walipo, badala ya kuwasubiri walimu wetu na watumishi wengine katika sekta ya elimu kutufuata katika ofisi zetu katika halmashauri. Ndugu zangu washiriki, nitoe rai kwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kusimamia matumizi sahihi ya magari haya na kutenga bajeti kama nilivyosema za mafuta pamoja na matengenezo ili yaweze kufanya kazi iliyokusudiwa.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI anayesimamia elimu, Dr. Charles Msonde amesema kumekuwa na malalamiko kuwa wakurugenzi wana tabia ya kuchukua magari hayo na kuyabadilishia matumizi.
Yatakabidhiwa kwa maafisa kwa ajili hasa ya kuwawezesha kufuatilia shughuli za ufundishaji na ujifunzaji shuleni, kufuatilia mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya kielimu yakiwemo kutatua kero za walimu katika maeneo yao ya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninatambua kumekuwa na changamoto kadhaa wakati mwingine kwenye magari haya tunayogawiwa, yapo malalamiko kwamba magari haya wakati mwingine yamekuwa yakichukuliwa na wakurugenzi wetu Wanaelekeza kufanya kazi zisizohusiana na elimu na kuwafanya maafisa elimu washindwe kutekeleza wajibu wao. Ni matarajio yetu kuwa kwamba magari haya yatasimamiwa ipasavyo, kutunzwa na kuwezesha kufanya kazi zilizokusudiwa za kusimamia elimu nchini, tukiwa na imani kwamba kwa kufanya hivyo tutaboresha elimu yetu nchini na hivyo kuboresha sekta zingine zote ambazo zinategemea uwepo wa elimu bora katika taifa letu.